Safi.
Uko vyema?
Niko vyema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Hamisi Ruvubu AK Rama Ukimwi.
Mbona Rama ukimwi tena mbona?
Ndio maarufu wangu bandarini.
Kwa nini hiyo ukimwi imekujaje hapo?
Ukimwi. Baada unajua mtu ukiwa ni mtu ambaye unafanya kazi alafu lazima uwe na jina la umaarufu. Kwa hiyo nikaamua kupea AK Ukimwi. Hapa tuna wakina Rama watatu. Kila mtu ana AK yake. Mimi nikapewa AK Ukimwi, kuna mwingine anaitwa AK Gorota au Chizi la Machizi, na kuna mwingine yupo wakaamua kumpachika Dr. Rama. Yes. Kwa hiyo kila mtu ana umaarufu wake.
Sawa, Mapinduzi Cup inaanza kutimua vumbi tarehe 28, kwa maana tunaizungumzia kesho, lakini leo ni ufunguzi wa uwanja wa Amani ambao ulikuwa na maboresho kwa muda mrefu kidogo. Wanacheza Zanzibar Heroes wanakwenda kukutana na Kilimanjaro Stars. Mtazamo wako ukoje? Kwanza umepita Amani pale kuangalia?
Yeah, nimepita Amani, nimeshuhudia shamla shamla zikiendelea na nimependa awamu hii, nadhani watafanya vyema zaidi kuliko hata mwaka jana kulingana na timu zilivyokuwa kwa wingi, alafu vilabu vimejipanga pia. Kama tupo Zanzibar tunapenda libaki kwetu Zanzibar, lisinte na Tanganyika.
Unataka ibaki tena hapa Zanzibar? Timu gani ibaki? Maana tunaona kuna JKU, Chipkizi, lakini kuna bingwa mtetezi Mlandege, KVZ.
Kwa yoyote atakayechukua mradi ya Zanzibar nitafurahi. Yeah. Mimi ni mshabiki wa Simba pia.
Ah, mshabiki wa Simba.
Yes.
Simba atakuja hapa.
Anakuja Simba, najua na natajua kumenyana, lakini naomba tulibaki Zanzibar.
Kuja naye kumenyana. Mbona unaomba ibaki Zanzibar hapa na chama lako pia Simba?
Kwa sababu tunawajua Simba ni vilabu ambavyo ni vikubwa Tanzania, ikiwemo Azam, Simba na Singida, Stars.
Singida umewaona hapa.
Yes, lakini cha nyumbani kibaki nyumbani tu.
Unatamani kuona Mapinduzi Cup ya namna gani kwa kipindi hiki ama msimu huu?
Marefa tu wasifanye pendelefu, wasifanye babadhifu wa kusema timu hii hapa na timu hii hapa, wafanye kazi kihaki, mwenye ushindi apewe ushindi wake, kama ni tuta lipewe, mwenye tuta alipata tuta apewe tuta, ambaye kakosa kakosa, basi. Yes.
Unatamani kuwaona wachezaji wapya dirisha dogo wakitimua vumbi hapa uwanja wa Amani?
Natamani kuwaona hasa klabu yangu ya Simba ikitambulisha wachezaji wake wapya, wafanye vizuri hapa, na pia hata Tanganyika wafanye vizuri. Yes.
Ndicho ambacho natamani kukiona.
Yes.
Kingine ambacho natamani pia kukiona ambacho hicho yani kitakufurahisha sana ni nini?
Utofauti tu wa uwanja. Uwanja wa mwaka huu umekuwa tofauti na uwanja wa mwaka jana. Pia na mimi pia ni mtu wa kwanza leo kuingia pale. Kwenda mapema sana.
Kwa mapema sana.
Saa 1 nishawasili. Na pia watu wengi tu wanatamani kuona vitu vingi kwa sababu wamejipanga kikweli, wamejipanga.
Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes.
Mimi niko Zanzibar Heroes. Cha nyumbani?
Acha nyumbani.
Cha nyumbani ni nyumbani. Yes.
Lakini sote tunaunda
Timu moja ambayo inaitwa Taifa Stars.
Taifa Stars.
Tarehe 1 Januari tupo wapi? AFCON. Inshallah. Mungu atuombee mema.
Kila la kheri.
Inshallah.
Sawa, mimi nazungumza hapa na mashabiki lakini pia wadau wa soka. Kaka, umenishikia kiuno, kazi ngumu, mambo ni aje?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Nimefurahi kwanza kukuona, yani ukiwa umetulia kikazi zaidi, au sio?
Nashukuru sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Allen.
Ah, wanakuita Allen.
Yeah.
Allen umepoa, watu wanasema hivyo.
Hamna, kawaida tu, tunajua majukumu ya kazi hapa hakuna kucheza, hapa ni kazi tu.
Boda boda.
Yeah.
Kazi zinakwenda lakini
Tunashukuru Mungu hivyo hivyo mambo yanaenda.
abiria wa kutosha.
Sio sana lakini wapo kidogo unapata hela ya kula nini fresh.
Sawa, Mapinduzi Cup hii hapa kesho tarehe 28, lakini leo kuna tukio kubwa, ufunguzi wa uwanja wa Amani ambao ulikuwa unafanyiwa maboresho kwa miezi kadhaa iliyopita, ambapo leo anakutanisha Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars.
Yeah, ni jambo zuri, ni jambo la kitaifa kwa sababu hili ni taifa moja. Ni tunamshukuru Mungu kwa sababu hii michezo ni muda mrefu Taifa Star, Kilimanjaro Star na Zanzibar Heroes kukutana ni muda mwingi. Mimi sikumbuki kama ni mwaka gani wamekutana, umeona? Tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais Mwinyi amefanya mambo ambayo ya kipekee. Tunaona uwanja pale kwa pesa nyingi sana ametengeneza na leo ndio uzinduzi wake. Cha msingi ni kwamba tu watu wajitokeze wakasherehekee, tukaone jinsi Mheshimiwa Rais alivyotutendea mambo mazuri. Kwa kweli sina cha kusema, lakini nimpongeze sana kwa kazi aliyoifanya. Ni kazi nzuri, ni pesa nyingi ametumia. Ni kuomba tu watu ambao wanafika uwanjani pale waheshimu ile miundombinu, waheshimu ile pesa ambayo imewekwa pale kwa sababu ni pesa ndefu sana. Yeah.
Sawa, umezungumzia kwa upande wa mchezo wa leo, lakini pia umezungumzia kuhusiana na uwanja ulivyoboreshwa. Tuje sasa kwenye Mapinduzi Cup yenyewe sasa.
Ndio. Mapinduzi kama kila mwaka yanafanyika. Mapinduzi ni na nafikiri mwaka 61 hivi Ya mapinduzi yalifanyika. Kwa hiyo ni kama tunaenzi tu, ni mwendelezo. Kama ni mwendelezo hivi. Kwa hiyo kila mwaka yapo, lakini kwa mwaka huu yako tofauti kabisa kutokana na miundombinu ilivyotengenezwa, jinsi watu walivyojiandaa, watu wamejiandaa kwa kweli. Kwa hiyo tusubiri muda na wakati ufike, watu tusogee viwanjani tukashuhudie.
Nakuweka sawa. Sasa hii itakuwa ni miaka 60 Mapinduzi.
Ya, itakuwa ni miaka 60, itakuwa ni miaka 60 ya mapinduzi. Ya, cha msingi ni kumshukuru Mungu kwa sababu ni mambo mengi ambayo yamefanyika na tunaona nchi yetu inaendelea kubadilika. Tunamshukuru Rais Mwinyi. Kwa muda mchache ameingia, lakini amefanya mambo mazuri, yanaonekana. Tunaona barabara zile zinatengenezwa, uwanja kama ule, na kuna vitu mbalimbali bado vinaendelea kufanyika. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Hivi wewe chama lako lipi?
Mimi mnyama.
We Simba Sports.
Yeah.
Naona mambo yenu, mambo ya Benchikha.
Ataona, lakini kidogo msimu huu timu yetu imeyumba kidogo.
Mmeyumba sehemu gani tena jamani?
Kama unavyoona, unajua ukweli haufichiki, sio? Kidogo ameingia kocha Benchikha. Kuna mfumo kidogo amebadilisha kwenye timu. Sasa hivi inaonekana kucheza vizuri kutoka kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunacheza lakini tunapata matokeo ambayo hayaridhishi. Lakini tunashukuru kocha Benchikha amekuja, amepoteza mechi moja ya klabu bingwa. Tunashukuru Mungu amekuja na mfumo fulani hivi ambao yani hauruhusu magoli wala hawafungi sana. Na nadhani kwa sababu ni muda mchache hawafungi sana, yani magoli unakuta tunashinda goli 2, 1 na ni wenyewe ni kwa shida.
Hawafungi sawa.
Umeona kama juzi mechi ya KMC, ile ni mechi ilikuwa tunashinda, umeona? Lakini cha kushangaza baadaye imekuja ikatoka sare. Sio mbaya, ni kitu kizuri kama tumepata sare, hatujapoteza alama tatu zote, lakini cha msingi ni kwamba tu wachezaji wamsikilize mwalimu nini anataka, na dirisha hili dogo la usajili viongozi wajitahidi kutafuta wachezaji ambao wanaeleweka. Nadhani yani kimaanisha wachezaji ambao wana quality ile ya kutosha.
Ukimaanisha nini?
Umeona? Kwa sababu wachezaji Simba wapo lakini hawaonyeshi kile ule ushindani kama Simba sasa hivi ni timu kubwa, umeona? Kwa hiyo kama timu ni timu kubwa sana, inahitajika yani wachezaji waonyeshe kiwango cha hali ya juu.
Kama eneo gani ambayo unaona Simba kidogo pale panahitaji maboresho dirisha hili dogo?
Simba sisi tunahitaji sasa kiungo namba 6 pale kwenye timu ya Simba. Hamna yule kiungo ambayo ni typical namba 6, hamna. Yaani yupo Ngoma kweli, kazi yake tunaiona, lakini ile sio asilia, umeona? Tukipata kiungo namba 6 ambaye atajua ataweza kuchezesha timu vizuri, na uhakika tutafanya mambo makubwa. Na tupate striker mwingine wa kumsaidia Baleke, kwa sababu pale Baleke anafanya kazi nzuri, lakini kuna muda naye anachoka, unajua binadamu. Kwa hiyo hapa anaenda kuota changamoto kubwa, na Baleke naye ataongeza kasi zaidi. Tutakuta tunafanya timu inakuwa nzuri, tunafanya vizuri.
Yanga Gamondi unaionaje mambo yanavyozidi kwenda huko?
Yanga kama mtani wetu mwaka huu yuko vizuri, hata mwaka jana alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi yeye kama ni muendelezo, umeona? Kwa hiyo timu yako nao pia wana mapungufu yao, umeona? Kwa hiyo mimi cha msingi siangalii Yanga, mimi naiombea Mungu dua Simba iendelee kusonga mbele. Yeah.
Sawa, mimi nikutakia kila la kheri.
Shukrani sana.
Sasa leo kwanza chama lako lipi wewe? Kwa upande gani?
Mimi yoyote leo atakaye
Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes, lakini wote wanaunda inapatikana Taifa Stars hapa.
yani yoyote leo atakayeshinda mimi nashangilia.
Yeyote atakayeshinda.
Atakaye wa kwanza kutia goli mimi nashangilia, wa pili kurudisha mimi nashangilia. Atakayefungwa yani zote timu zangu. Kwa sababu yeah, kwa hiyo yoyote atakayeshinda leo big up tu.
Anasema yeyote ambaye atashinda leo kwake ni big up. Tayari Mpenja TV tuko hapa Zanzibar kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho ataendelea kuanzia leo hii tarehe 27 mwezi wa 12 2023, ambapo uwanja wa Amani unakwenda kufunguliwa kwa mtanange wa kukata na shoka ambao unakwenda kuwakutanisha Zanzibar Heroes lakini pamoja pia na Kilimanjaro Stars. Ni majira ya saa 2:15 za usiku. Niko hapa bandarini Malindi Zanzibar hapa Unguja, nazungumza na wadau mbalimbali wa soka lakini pia mashabiki wao, watuambie Mapinduzi Cup ya msimu huu wanatamani kuona namna gani, lakini pia ufunguzi wa uwanja wa Amani leo na mtanange wenyewe, mtazamo wao ukoje? Kwema sana, mambo yanakwenda bwana, kijua kinawaka.
Poa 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 sana. Alhamdulillah. Sana sana Zanzibar neema zote hizi hapa dada. Si unajua neema za mapinduzi, neema hizi.
Neema Neema za Mapinduzi.
Mapinduzi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Hali uko njema sana.
Sana.
Unapiga kazi gani hapa?
Boda boda bandarini.
Na wewe boda boda, oye. Safi mwanangu. Sawa, uwanja wa Amani unafunguliwa sasa leo pale Kilimanjaro Stars, lakini pia Zanzibar Heroes, watoto wa baba mmoja hao.
Amini leo naombea Zanzibar watu washinde. Si unajua nyumbani nyumbani. Nyumbani washinde. Naambia washabiki wa karibu wa Amani waangalie dambu dambu kina Feisal nani mafundi kibao, ni mpira udambu dambu kama wote leo. Mimi mapema tu saa 1.
Hao utakuwa pale.
Mapema tu.
Afu mbungi saa 2:15. Yaani unawahi unachukua siti yako unatulia.
Mapema.
Ukiangalia uwanja wenyewe uko bomba kabisa.
Yajawa nafurahisha mama.
Umepita uwanjani?
Sana tu. Tangia unajengwa naona mpaka sasa hivi ndo mita ya homu.
Nini ambacho kimekufurahisha sana pale Amani?
Msimu huu uwanja, si unajua? Timu zilivyojiandaa. Napenda.
Sawa. Tukiacha na hayo, wewe chama lako lipi?
Mimi mnyama damu.
Mnyama wengi hapa eh?
Huku mnyama mwingi bwana.
Maana hapa bandari Malindi hapa wanyama wengi sana. Mbona Simba wengi sana hapa?
Sana sana. Simba anapendwa. Simba wewe Afrika, dada Tanzania, Afrika hii usipopenda Simba upende timu gani? Simba mnyama.
Si mtani wake Yanga, Singida, Azam, Namungo.
Dada ukajitia maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo.
Yanga na maradhi ya moyo?
Ha?
Yepi tena?
Dada we.
Hii inayobonda mwingi ambayo ilikupiga 5 hiyo.
Sasa dada wewe, msimu huu robo finali kama sijazaliwa ndo dada kayapanda mara hii dada kweli mimi nikashabiki Yanga. Robo finali kama sijazaliwa mpaka leo kapanda mara hii wewe. Kaingia makundi.
Kwa Yanga hana mchezaji ambaye anakuvutia. Robo bado hajaingia bana.
Kukubali mchezaji kidogo.
Kuja huko
Wapo wanajitahidi kidogo kina Pacome, tuseme uongo. Wanajitahidi kina Pacome.
Kama Pacome na nani mwingine?
Lakini ukimchukua Pacome Simba hawezi kupata namba.
Pacome Simba pati namba.
Anapata namba kwa nani kwanza?
Yule anayewasha namna ule.
Nani? Wewe dada nikuulize kwa mfano, aje Pacome pale Simba, anamweka nani benchi?
Wao hamna.
Benchi hapangu ile sababu yake hamna kutoka unajua.
Na wewe wa Simba pale ambao unawakubali zaidi.
Mwamba Lusaka. Close to Chota Chama wa kwanza. Wingi tuseme wingi sana. Wewe wote yani karibiana wote.
Wewe una imani kubwa na Simba Benchikha.
Simba kubwa Benchikha sio tumebadilisha timu, tunaenda vizuri japo